Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Gobole la Urithi iliyoandikwa na mtunzi Mbogo Edgar. Nambari zake ni 0743 632 247. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya pili ilikuwa ni pale ambapo vijana watano watukutu wakiongozwa na Bwana Rafael Maembe maarufu kama King walikuwa wanafanya matukio mabaya ndani ya mji wa Songea, huku asiwepo hata mmoja wa kuwatia nguvuni. Leo hii sasa walikuwa wamemteka bidada mrembo Dr. Linda Alexander, na huku ambako walikuwa wanaelekea naye walikuwa wanakwenda kumbaka kwa zamu. Dr. Linda ni daktari aliyefika hapa Songea kwa wito maalumu kuja kumtibia mgonjwa. Kumbuka kwamba haya ni matukio yaliyotokea wiki moja iliyopita, ambapo kabla ya kurejea wiki moja nyuma tulishuhudia tukio la mauaji ambayo tuliambiwa kwamba muuaji alikuwa ni mrembo mwenye gobole. Tuje kwanza hapa hotelini Makimakuluga ambapo Bwana Arvin Mchopa ndio alikuwa anatoka. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukirejea sasa ndani ya hoteli ya Makimakuluga, sasa lifti ilikuwa inasimama. Bwana Arvin Mchopa pamoja na Hamisi Makame walikuwa wanatoka kwenye lifti. Hamisi anaelekea upande wa ndani kabisa wa hoteli hii na kufuata mlango wa uani, akimwacha Bwana Arvin Mchopa alikuwa anaelekea upande wa kaunta ya vinywaji. Naomba nisaidie Mbogoland jini chupa mbili. Alikuwa anazungumza vile Arvin akiwa anaomba chupa ya pombe kali maarufu kama Mbogoland jini, ambayo hii ni maarufu inatengenezwa nchini Mbogoland, na huku akiwa anatoa noti tano za shilingi 10,000 na kuweka mezani kwa muuzaji ambaye huyu ni kweli kabisa alimpatia Arvin chupa zake mbili za pombe hiyo kali zikiwa kwenye mfuko, naye aliondoka zake kuelekea nje ya hoteli hii moja kwa moja kwenye gari lake, na huku katika moyo wake alikuwa anafurahia kweli kweli kupata kiasi kikubwa cha pesa kama kile. Arvin Mchopa bila kuchelewa sasa aliwasha gari na kuondoka zake, na huku akiwa ameshasahau kabisa kuhusu msichana mrembo aliyekuwa amemuona leo usiku hapa hotelini. Zaidi alikuwa anawaza kile ambacho kitafanyika kwenye zile pesa ambazo alikuwa amepata siku ya leo, ikiwa ni matunda ya tenda ambayo alikuwa ameipigania kutokea mwezi uliopita, kwa sababu alipofika hapa Songea akitokea Dar es Salaam alikuta babu yake alikuwa anaishia kupeleka bidhaa tu soko kuu basi kwa wauzaji wadogo wadogo. Ndipo sasa yeye kwa kuzingatia kile ambacho alikuwa amekosa kutokea utotoni na kuishia maisha ya kubangaiza ndani ya jiji kubwa la Dar es Salaam na kujikuta akiwa anaingia katika makundi mabovu, mara kadhaa akiwa ananusurika kuuawa na mwisho wa siku kuamua kurejea tena hapa Songea na kujiunga na babu yake kwenye kilimo. Ndipo sasa alipambana kupata tenda ya kuleta mboga mboga na matunda katika hoteli hii kubwa, na huku akiendelea kuuza sokoni pia. Mimi najua vizuri kabisa kwamba babu yeye hanaga makubwa, yeye ni pombe tu basi. Na hapa ni wazi kabisa kwamba inabidi tuanze kukarabati nyumba yetu na kisha tununue matairi mawili ya gari na tufanye pia service ya oili pamoja na injini. Mwezi ujao tumalizie ukarabati wa nyumba na kutengeneza tela la trekta pia, kwa sababu zile mboga, nyanya pamoja na pilipili kule shambani zitakuwa zimeshakomaa, lakini pia hata ndizi nazo zitakuwa zimeshakomaa, kwa hivyo zitakuwa zinahitajika kupelekwa sokoni. Lazima tufanye marekebisho ya gari. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Arvin Mchopa, na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari. Tukielekea sasa kule ambako Dr. Linda Alexander alikuwa ameshikiliwa, vijana hawa watano wanaofahamika kama FGA, yani Five Gorilla Army, wakiwa na maana kwamba jeshi la masokwe watano, wakiwa ni watoto wa watu wakubwa kanda ya kusini, jeshi ambalo linaongozwa na mtoto wa gavana John Maembe, yani kijana Rafaeli maarufu kama King, akifuatiwa na Abasi mtoto wa mwenyekiti wa chama cha siasa cha CCW, ikiwa ni kifupisho cha chama cha wanyonge hapa Songea, Bwana Rajabu Makunja. Lakini pili alikuwepo Bwana Peter Mkereja, mtoto wa mkurugenzi wa jiji la Songea, ambayo ndiyo makao makuu ya kanda ya kusini.
Lakini pia alikuwepo kijana Abdalla Mdugi, yeye alikuwa ni mtoto wa mkurugenzi wa usafirishaji katika kanda ya kusini, na wa mwisho alikuwa ni kijana Anodi Ngusa ambaye yeye ni mtoto wa meya wa jiji hili la Songea. Kwa sasa unaona jinsi gani ambavyo vijana hawa wote watano walikuwa ni watoto wa watu wakubwa tu serikalini katika mji huu wa Songea, na ndio maana walikuwa wanaweza kufanya vurugu yoyote bila mtu yoyote wale kuingilia. Kwa umoja wao sasa vijana hawa walishafanya mambo mengi kweli kweli machafu hapa mjini Songea yaliyokuwa yanahusisha uonevu, ubakaji pamoja na uzurumaji, na hakuna polisi wala chombo chochote cha ulinzi na usalama kilichothubutu kuwasogelea ama hata kuwafanya chochote. Ilifika wakati hata jeshi la polisi wakiwakuta watoto hawa wako sehemu, basi wangeondoka zao mara moja katika eneo hilo ili kusudi kukwepa ushahidi ama kukwepa lawama ya kutowashughulikia vijana hawa. Moja kati ya tukio ambalo walishawahi kulifanya hapa mjini Songea lilikuwa ni tukio lile ambalo walikwenda nyumbani kwa askari mmoja wa jeshi la polisi ambaye hapo mwanzo alimkamata Abdalla na kumweka ndani kwa masaa mawili kabla baadaye hajamtoa na kumpatia onyo kali. Nao sasa hawakuridhika kabisa na kukamatwa kwa mwenzao huyo. Walikwenda nyumbani kwake huyo afisa wa jeshi la polisi na kisha kumbaka mke wake pamoja na dada yake ambaye huyu alikuwa amekuja kwa ajili ya kuwatembelea. Na kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni habari mbaya sana hapa mjini Songea. Hakuna hata mmoja ambaye aliacha kuwajua vijana hawa. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anapenda tabia zao pia. Lakini pia hakuna ambaye alikuwa anaweza kuwafanya chochote. Hata yule askari mwisho wa siku aliamua kujiua mwenyewe kwa aibu na uchungu ambao alikuwa nao, kwa sababu licha ya kupeleka suala hilo katika ofisi ya mkuu wake wa kazi, alijibiwa tu kwamba aachane na kesi ile kwa sababu wale walikuwa ni watoto wa watu wakubwa hapa mjini Songea. Lakini pia vijana hawa watano watukutu ambao elimu zao hazikuzidi kidato cha sita, kwa aliyejitahidi walikuwa na sifa ya matumizi makubwa sana ya pesa ambayo haya huwa wanatumia kama hatua za kwanza pale ambapo wanahitaji jambo lao. Na kama inakuwa ni ngumu kutumia pesa, basi ndio wanatumia nguvu. Ukizingatia kwamba wanamiliki bastora bila kibali, na jeshi la polisi walikuwa wanalijua hilo vizuri kabisa, japo hawakuwa wanathubutu kabisa kuwatia uguvuni. Usiku huu wa leo vijana hawa ambao walikuwa wamemkamata Dr. Linda sasa walikuwa katika eneo la uwanja wa mpira wa miguu wa RMA. Walikuwa wamesimama tu wakimzunguka msichana huyo mrembo kutoka Mbogolendi aliyelala chini mbele yao, na alikuwa amepoteza kiasi kikubwa kweli kweli cha nguvu. Hata nguo zake zilikuwa zimechanwa pia. Usoni baadhi ya maeneo alikuwa anavuja damu, na huku wao walikuwa na chupa zao za pombe mikononi, misokoto ya bangi pamoja na sigara pia. Kusema ukweli kabisa, msikilizaji, kila mmoja wao alikuwa anamtamani sana huyo mwanamke mrembo aliyelala mbele yao, na huku mapaja yalikuwa wazi kabisa. Midudu yao ilikuwa imeshupa kweli kweli kwa uchu ya kumla mrembo huyu, na kila mtu alikuwa anatamani kuonja kitumbua cha mwanamke huyu mzuri kupitiliza, ambaye kusema kweli kabisa kila mtu alikuwa na akili katika moyo wake kwamba licha ya kwamba walikuwa wamekutana na wanawake wengi sana wazuri wa kila aina hapa mjini Songea, lakini kwa huyu mwanamke alikuwa ni kiboko ya warembo wote. Alikuwa ni mzuri sana mwanamke huyo. Wewe Kinge, kwa sasa wanaanza ama nianze? Alikuwa anauliza pale swali mmoja kati ya wale vijana watano, na huku alikuwa anaendelea kupuliza msokoto wake wa bangi. Wacha kwanza nianze mimi. Si unajua kwamba mimi ndio niliyeotea mchongo kutoka mara ya kwanza kabisa. Alikuwa anazungumza pale Bwana King ambaye huyu jina lake halisi anaitwa Rafael Maembe, ambaye ni wazi kabisa kwamba ndiye mkubwa wao ama kiongozi wa hawa wapumbavu wote. Hapo sasa Bwana Rafael Maembe akampatia mwenzake chupa ya pombe ili kusudi amshikie, na kisha alitupa chini kipisi cha bangi, na mara baada ya hapo sasa akaingiza mkono wake kwenye eneo la kiuno chake usawa wa paja lake la kulia, na kisha akaibuka na bastora. Wewe shika hii kwanza, alizungumza pale Bwana King Rafael Maembe, na huku alikuwa anatoa bastora aina ya GT5AV na kisha kumkabidhi Abdalla ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni yake. Na ni kweli kabisa alipokea bastora hiyo, na hapo sasa Bwana Rafaeli akaanza kufungua mkanda. Hayo yote Dr. Linda aliweza kuyaona vizuri kabisa, japo ilikuwa ni kwa taabu, kwa sababu wakati amelala pale chini alimuona vizuri kabisa kijana huyu alikuwa anafungua mkanda wake wa suruali yake na kisha kutoa dudu yake ambayo hii ilikuwa imesimama kweli kweli kama muhogo. Hakika Linda alikuwa ameshapoteza kabisa matumaini, maskini ya Mungu, na alikuwa anazidi kukata tamaa kabisa.
Dr. Linda anajua fika kabisa kwamba leo kitumbua chake kilikuwa kinaliwa, na tena kinaliwa kwa kubakwa ugenini. Linda anawatazama kwa zamu wale vijana wote watano. Alikuwa anaangalia pengine kuna mmoja ambaye labda anaweza kumwonea huruma na wakamwacha. Lakini sasa anaona fika kabisa kati ya wale vijana waliojawa na tamaa ya kitumbua chake hakuna hata kijana mmoja mwenye kuweza kuonyesha angeweza kumwonea huruma, kwa sababu tayari walikuwa wameshaanza kufungua zipu zao za suruali na kutoa miko yao kusubiria zamu yao ifike kuweka kwenye chungu cha mwanadada huyu mrembo. Jamani, nawaomba sana kina kaka, msinifanyie chochote kile. Nitawapatia kiasi chochote kile cha pesa ambacho mtakuwa mnakihitaji. Alikuwa anazungumza vile kwa tabu kweli kweli bidada Linda akiwa anarudia maneno yake mara mbili mbili. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonyesha kukubaliana naye wala hata kumsikiliza pia. Wewe si unajifanya kwamba ni jeuri? Sasa utaona kwamba huu mji una wenyewe, na wenyewe ndio sisi hapa. Ungejituliza kutokea mwanzo kule hotelini, ungekuwa demu wangu na ungekula bata usiku wa leo wote. Sasa wote tunakugonga hapa hapa kichakani kama vile jibwa koko. Alikuwa anazungumza vile Rafaeli ambaye sasa alikuwa ameshatoa mashine yake iliyokuwa imesimama kwa uchu, ambayo ilikuwa tayari kwa ajili ya kutafuna kitumbua. Mama yangu, mwanao nabakwa leo. Alikuwa anajisemea vile tu Linda kwa machungu makubwa kweli kweli, na huku alikuwa anajaribu kujiinua kutokea pale chini. Kwa tabu kabisa Linda anafanikiwa kujiinua kidogo na kufika usawa wa kukaa. Anaweka sawa nguo yake ambayo ilikuwa imechanwa kifuani na kuficha titi lake la kushoto ambalo hili lilikuwa linaonekana nusu liko nje. Lakini sasa anastuka, alikuwa anakanyagwa teke la kifuani na kurejeshwa pale pale chini ambapo alikuwa amelala na kushindwa kabisa kujizuia kutokana na hali ya ulevi ambao alikuwa nao. Anajibwaga kabisa chini. Alikuwa ni Rafaeli ambaye ndiye alikuwa amemkanyaga Linda na teke. Sikiliza we malaya, ni bora uwe mpole kabisa, sisi tumalize mambo yetu tukuache usipe zako vizuri kabisa kuliko kuleta usumbufu alafu yakatokea mengine. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abasi kwa sauti ambayo ilikuwa na kejeli nyingi. Mpaka hapo sasa bidada Linda akiwa chini alianza kuanza na kufikiria juu ya hadhi yake ya udaktari ambao alikuwa nao, lakini pia hadhi yake ya usichana wake na heshima yake kubwa ambayo alikuwa ameitunza kutoka anazaliwa na akiwa ametokea katika familia tajiri yenye heshima kubwa huko Mboglendi. Na sasa akajua wazi kabisa kwamba tayari alikuwa anakwenda kubakwa na wanaume watano, na tena wanaume ambao kwa vyovyote vile lazima wangemfanyia zaidi ya kawaida, yani wangemwingilia hata kinyume na maumbile yake yalivyo. Kwa jinsi alivyowaona, aliona kabisa kwamba hawezi kusalimika na vile hivi ambavyo alikuwa ametumia, halafu kwa mazingira mabovu kama haya ambayo alikuwa amemleta, basi pasingekuwa na tahadhari yoyote wala kusingekuwa na utaratibu ambao labda pengine ungempunguzia machungu. Linda sasa anamuona King Rafael Maembe alikuwa anamsogelea pale ambapo alikuwa amelala, na huku dudu ilikuwa wazi na huku ilikuwa amesimama kweli kweli, na kisha akainama na kumshika mkono. Inuka we malaya, hapa ni mwendo wa kuinama tu. Alikuwa anazungumza vile King, na huku alikuwa anamvuta huyo msichana kwa lengo la kumwinua ili kusudi asimame, halafu amweke katika mkao ambao alikuwa anahitaji yeye, ambao utakuwa ni mzuri kumwingilia. Linda bila ubishi ni kweli kabisa aliinuka na kusimama katika hali ya kukata tamaa. Alikuwa anajua kabisa kwamba sasa alikuwa anabakwa. Sawa, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini jiandaeni kwa majibu ya hiki ambacho mnataka kukifanya. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ambayo ilikuwa inatoka kwa taabu na kukata tamaa. Kauli ile iliwafanya wote wacheke kwa nguvu na dharau, na huku yule kijana ambaye alikuwa anaitwa King alikuwa anashika gauni la Dr. Linda ambalo hili alikuwa anaongezea kulichana zaidi, akiwa anazidi kuacha sehemu kubwa ya chini kwa wazi zaidi, na sasa hata kichupi chake aina ya bikini ambacho alikuwa amevaa Dr. Linda kilikuwa kinaonekana wazi kabisa vile kilivyolala juu ya kitumbo chake mtono cha huyo mwanadada ambaye licha ya kwamba alikuwa katika hali ngumu na wakati mgumu kama huu, Lakini bado alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mzuri. Alikuwa na uzuri ambao haukuwa wa kawaida. Linda, dada wa watu, anakosa kabisa matumaini na kuhisi kwamba sasa alikuwa anakaribia kubakwa na wanaume watano mfululizo ambao wote kwa pamoja walikuwa na kodolea macho kitumbua chake ambacho bado kilikuwa ndani ya bikini. Mungu wangu, naomba niepushe na hili tukio, alikuwa anajisemea vile mwenyewe tu katika moyo wake mwanamke huyu, na huku alikuwa anamtazama huyu kijana ambaye alikuwa anajiita King, ambaye alikuwa karibu kabisa na yeye, na huku alikuwa ameshatua mwiko wake ulioshupa kwa uchu kwa ajili ya kuingiza kwenye chungu. King sasa anameza mate kwa uchu, na huku alikuwa anapeleka mkono wake kwenye kiuno cha mwanamke huyu aliyejaliwa hips nzuri, ambaye alikuwa ametapakaa damu katika eneo la mdomo wake wa chini pamoja na baadhi ya sehemu za uso wake, akiwa na lengo la kushika kijikamba kidogo cha ile nguo yake ya ndani kwa ajili ya kukifungua. Lakini sasa ile bwana King Rafaeli Maembe anashika tu kile kijikamba cha nguo ya ndani ya Dr. Linda. Ghafla kitendo bila kuchelewa, King anastukia yule mwanamke alikuwa anainua goti lake kwa nguvu na kisha kulikita katika eneo la bakagari yake. Ungesema kwamba ni kama kitu kilikuwa kimepasuka. Na kusema kweli kabisa, maumivu makali aliyapata bwana King, ambaye huyo alipiga kelele kubwa kweli kweli ya maumivu, na huku alikuwa anaruka ruka kama mtu aliyekanyaga moto, na mikono yake alikuwa ameishika katika sehemu zake za siri. Wenzake sasa wanamsogelea King. Wewe amefanyaje tena huyu malaya? Alikuwa anauliza pale swali Abasi, na huku alikuwa anamshika bega King ambaye huyu bado alikuwa anaugulia tu maumivu na alikuwa anashindwa kabisa kumjibu. Mshenzi kabisa huyo malaya, ama anajifanya mjanja huyo mwanamke nini? Alikuwa anauliza vile mmoja kati yao, na huku wote walikuwa wanamtazama King ambaye huyo bado alikuwa amefunika makagari yake kwa viganja vya mikono yake akiwa anaugulia tu maumivu. Hakuna hata mmoja kati yao aliyejua kwamba Dr. Linda alikuwa ameshaanza kukimbia, japo mwendo wake ulikuwa ni dhaifu kutokana na ulevi ambao alikuwa nao, na kusema kweli kabisa asingefika popote, hasa upande ule ambao alikuwa anakimbilia, yani upande wa mashariki mwa uwanja huu wa mpira wa miguu wa RMA, akipita pembezoni mwa uwanja huu uliopakana na kichaka ambacho kilikuwa na nyasi ndefu. Wakati Dr. Linda anakimbia huku akijua afika kabisa kwamba hatofika mbali, mara akapata wazo ambalo aliona kwamba litaweza kumwokoa, nalo lilikuwa ni kupiga kelele za kuomba msaada. Dr. Linda alianza kupiga kelele kwa sauti dhaifu akiomba msaada, bila kujua kwamba kelele zake zingesababisha ung'amuzi wa utoro wake kwa hawa wasimu wake. Hapo sasa kelele zake mwanamke huyu ambaye sasa wanaweza kuona uzuri wa umbo lake kutokea nyuma, na pengine ndicho ambacho kilikuwa kimemponza, kwa sababu hakuwa na mwanaume mwenye afya njema ya uzazi ambaye angemwacha japo bila kumtazama mara mbili mbili. Kelele zake zinawagutusha wale vijana watano wakorofi wasiokuwa na huruma, ambao wote kwa pamoja wanatazama ule upande ilipotokea sauti ile. Pumbavu kabisa, anatoroka huyo malaya. Hebu leti bastora yangu kwanza. Alikuwa anazungumza pale bwana King Rafael Maembe, na huku alikuwa anachukua ile bastora ambayo alikuwa amempatia bwana Abdalla, ambaye alimpatia mshiki muda mchache uliopita, na kisha akanyosha kule ambako Dr. Linda alikuwa anakimbilia. Na ninakwambia ukweli kabisa kwamba leo nitaitia dudu mpaka maiti yako, shenzi. Alikuwa anazungumza pale bwana King, na huku alikuwa anaminya kifyatulio cha ile bastora. King, hapana. Hapana, usimuue. Alikuwa anazungumza pale mwenzake kwa sauti ya juu kabisa, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba alikuwa ameshachelewa, kwa sababu pale pale sasa mlio wa risasi ulisikika sambamba na mwale wa moto mbele ya tundu la ile bastora, kumaanisha kwamba risasi tayari ilikuwa imeshafyatuliwa. Je, Dr. Alexander alikuwa amepatwa na ile risasi? Tukielekea sasa upande wa pili kwa bwana Arvin Mchopa, mjukuu wa mzee Mchopa, yeye alikuwa anaendesha gari lake taratibu kukatiza katika usawa wa eneo la uwanja wa mpira wa miguu uliopo RMA. Ndipo sasa aliposikia mlio ulikuwa unasikika, japo hakujua kabisa ulikuwa ni mlio ama mpasuko wa kitu gani, lakini moja kwa moja alihisi kabisa kwamba itakuwa ni moja kati ya tairi zake zilikuwa zimepasuka, hasa kutokana na kwamba tairi hizo zilikuwa zimechakaa.
Kwa hivyo akajikuta alikuwa anasimamisha gari ghafla na kisha kushuka chini, na alikuwa na simu yake ndogo mkononi ambayo hii aliwasha tochi na kuanza kuzunguka gari lake lote, akiwa anakagua matairi moja baada ya jingine kuona kama matairi ya gari lake yalikuwa salama. Lakini sasa mpaka Bwana Arvin Mchopa anamaliza kukagua, hakuona wala kusikia tairi lolote ambalo lilikuwa linatoa hewa ama kutoboka. Mbona sasa nilisikia kabisa kama tairi limebasti? Maitakuwa ilikuwa ni wenge tu nini? Alikuwa anawaza vile tu Bwana Arvin, na huku alikuwa anaingia tena kwenye gari yake. Isije kuwa kwenye injini ndio kumepatwa na matatizo. Alikuwa anawaza vile Bwana Arvin, na huku alikuwa anabetua kifungulio cha boneti na kisha anashuka na kuelekea mbele ya gari ambapo bado lilikuwa linaunguruma mpaka sasa na taa zilikuwa zinamulika tu mbele. Anapandisha mfuniko wa boneti na kisha anaanza kukagua katika eneo la injini katika gari hilo. Kufuatia mlipuko ule wa risasi uliosikika vizuri kabisa masikioni mwa mwanamke mrembo na mzuri wa kupitiliza, yani Dr. Linda Alexander, ambaye alistuka kitu kizito kilikuwa kinagonga kwenye mkono wake chini kidogo ya bega lake la kushoto na kufanya kosa uelekeo na kujibwaga chini kama furushi. Anajikuta alikuwa anang'ata meno kwa maumivu makali ambayo alikuwa ameyapata. Anajaribu kupiga kelele lakini anashindwa kabisa kutokana na uchovu ambao alikuwa nao, sambamba na maumivu makali ambayo alikuwa anayapata kupitia bega lake. Damu zinaanza kuvuja kwa fujo katika sehemu ambayo alikuwa amepigwa risasi, lakini sasa masikio yake yanaendelea kusikia maongezi ya vijana wale. Ndio umefanya kitu gani sasa hapa Rafaeli? Si ungesubiria kwanza tumalize show ndio tumuue? Linda alikuwa anasikia vizuri kabisa mmoja kati ya wale vijana alikuwa anamlaumu mwenzake. Kwani wewe huoni kwamba alikuwa anakimbia? Alikuwa anajibu vile mwingine ambaye huyu ni wazi kabisa kwamba alikuwa ndio King mwenyewe. Hapo sasa Dr. Linda akaona kwamba hii ndio nafasi ya kuendelea kukimbia. Hapo akajitahidi kufumbua macho na kutazama upande ule ambao alikuwa ametokea, yani kule ambako alikuwepo wale vijana watano. Lakini hakuona kitu chochote kwa sababu ni giza nene tu ndilo ambalo lilikuwa limetanda. Lakini haikuwa na haja kabisa kumpiga risasi Bwana King. Alikuwa anasikika mwingine ambaye huyu ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni Bwana Abbas. Ningefanya kitu gani sasa wakati yeye alikuwa anajifanya mjanja? Ilikuwa ni lazima nimpige risasi tu. Alikuwa anasikika mwingine ambaye huyo malkia aliitambua vizuri kabisa sauti yake kwamba alikuwa ndio King mwenyewe na ndiye aliyekuwa amempiga na teke la makagari wakati ule. Lakini sasa King tulikuwa tunaweza kumkamata bila shida yote ule. Si unamuona mwenyewe alivyokuwa amelegea. Asingeweza kukimbia kufika mbali, tungekuwa tumeshamkamata. Alikuwa anazungumza pale mwingine, na pale pale sasa ukazuka mjadala wa sekunde kadhaa. Mjadala huo ulidumu kwa sekunde kadhaa kabla mmoja wao hajaona kitu. Wewe angalieni kwanza kule barabarani, alizungumza pale huyu mwenzao mmoja. Na hapo sasa Dr. Linda kwa haraka haraka utazani yeye ndiye ambaye alikuwa ameambiwa kwamba tazame kule barabarani, kwa sababu alitazama ule upande kwa haraka sana. Macho yake aliona kulikuwa na mwanga wa taa za gari ambalo hili lilikuwa ni kama vile limesimama. Hapo kidogo sasa mwanga wa matumaini ukawaka katika moyo wake Linda, ambaye huyu alikuwa anajiinua taratibu na kuanza kuondoka zake, na huku alikuwa anawasikia wale jamaa walikuwa wanaambiza na kitu. Huyu atuondoke zetu hapa, haina maana tena, mtu mwenyewe tumeshamuua, inaweza kuwa so zaidi hapa. Alikuwa anazungumza pale mwingine, kisha vilifuatiwa vishindo vya kuondoka wale watu. Ni wazi kabisa kwamba waliamini kwamba walikuwa wameshammaliza Dr. Linda. Dr. Linda akiwa anajikongoja kuelekea upande wa barabarani, sekunde chache baadaye akaliona gari la wale vijana lilikuwa linaondoka. Vijana waliondoka zao na gari lao, na kuona vile sasa Dr. Linda ambaye alikuwa katika hali ngumu sana na mkono wake ulikuwa unavuja damu, akaamua kutembea kwa shida, na huku ulevi ulikuwa unazidi kulegeza macho yake, na pengine hilo lilichangizwa na kiasi kikubwa cha damu ambacho kilikuwa kinamvuja begani mwake. Lakini kile ambacho kilikuwa kinampatia moyo ni ule mwanga wa taa za gari ambazo zilikuwa zinaonekana kwa mbali katika upeo wa macho yake. Aliomba sana hili gari lisiondoke mahali pale, hata kama huyu mtu akikataa kumpatia msaada, basi amwelekeze tu hospitali ilipo kusudi aende akatibiwe, na huku anawasiliana na mwenyeji wake.
Majira ya saa 6:15 za usiku ndio muda ambao kijana Hamisi Makame alikuwa anaingia ndani ya chumba chake, na huku alikuwa na fuko kubwa ambalo hili alilitupia pale kitandani. Yule pimbi alintisha yule. Anajisemea vile Bwana Hamisi Makame ambaye huyu ni mhudumu wa pale Makimakuluga Moteli, na huku alikuwa anavua viatu akifuatia na shati lake la kazini. Yene bora hata ningemnyonga pale pale kwenye lifti, kwa sababu yule mjinga akisikia kile ambacho kimemtokea yule mwanamke lazima ataanza kunihisi mimi ambaye ndio nilikuwa naye. Alikuwa anawaza pale tu Bwana Hamisi kwamba angemnyonga tu Bwana Alfred Mchopa, na huku alikuwa anamalizia na kuvua suruali yake pia. Lakini King amesema kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kunikuta na ni lazima tu atanikingia kifua, kwa sababu kama asipofanya kama hivyo lazima nitamtaja tu. Alikuwa anazidi kujisemea vile tu Bwana Hamisi Makame ambaye huyo chumba chake kilikuwa na vitu vichache tu. Bwana Hamisi anakaa kitandani na kutoa begi kwenye ile fuko, anatupa fuko pembeni na kisha kufungua begi na kutazama ndani. Anaona kulikuwa na nguo kadhaa ambazo hizi na magauni marefu mazuri ya thamani pamoja na viatu jozi moja kama ile nyingine, lakini pia kulikuwa na nguo nzuri za ndani na kulikuwa na baadhi ya vijipakti ambavyo hivi hakuelewa kabisa vilikuwa na maana gani, japo vilikuwa vinaashiria kwamba zilikuwa ni dawa. Lakini pia aliona kulikuwa na mashine ndogo za kupimia mapigo ya moyo. Yaani ndio kweli kabisa hakuna kitu chochote cha maana zaidi ya nguo tu basi. Alikuwa anawaza pale tu Bwana Hamisi Makame ambaye huyu anakumbuka kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa hajatoa kwenye mfuko. Hamisi anarudia tena kwenye ile fuko na kisha kulikunguta vizuri pale kitandani ambapo kuna vitu vinadondoka. Vilikuwa ni viatu, pochi pamoja na simu. Haraka haraka Bwana Hamisi anaiwahi ile simu. Da, simu kali kishenzi yani. Anazungumza pale Bwana Hamisi Makame na huku alikuwa anabofya ile simu ambayo kusema kweli kabisa ilikuwa ni moja kati ya simu za gharama kubwa sana, na hata kwa hapa Songea walikuwa nayo watu wachache tu, na tena watu wenye uwezo mkubwa sana kipesa. Lakini sasa Bwana Hamisi anapobofya ile simu atagundua kwamba ilikuwa inahitaji neno la siri maarufu kama password ili kusudi kuifungua. Hapa sasa nitakwenda kuifresh kwa yule dogo wa makompyuta pale. Anajisemea vile mwenyewe tu Bwana Hamisi Makame, na huku alikuwa anaweka simu juu ya meza ndogo pembeni ya kitanda na kisha kuichukua ile pochi ambayo ilikuwepo pale kitandani, ambayo hiyo sasa anaifungua na kukutana na kadi tatu za benki, lakini pia kulikuwa na kitambulisho cha taifa la Mbogolendi, na pia anakutana na kitambulisho cha kazi ambacho hiki kinamtambulisha huyo mwanamke kwamba alikuwa ni Dr. Linda Alexander wa hospitali ya Malkia Irene wa kwanza huko Mbogolendi. Kusema kweli kabisa hilo linamshangaza sana Bwana Hamisi Makame. Na kumbe alikuwa ni daktari huyu mwanamke. Yaani kumbe huyu demu anatokea Mbogolendi, halafu ni daktari kabisa. Ndio maana ni mzuri sana ise. Alikuwa anawaza vile tu mwenyewe Bwana Hamisi Makame ambaye bado alikuwa hajaona pesa yoyote wala kitu chochote cha thamani zaidi ya ile simu ambayo alikuwa ameiona tu. Anarudisha vitambulisho vyote ndani ya pochi na kisha kuifunga. Anaitupia kwenye meza ndogo ile ambayo alikuwa ameweka simu, na kisha anarudisha vitu kwenye begi kama ambavyo alikuwa amevikuta na kisha kuliweka pembeni. Na hizi nguo ziko vizuri sana hizi. Nitaziuza kwa watu wangu wa faida nipate pesa. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Hamisi Makame, na huku alikuwa anamaanisha kwamba atawauzia baadhi ya wanawake ambao hawa alishawahi kuwapatia huduma ya ngono pale hotelini, bila kufikiria kwamba kuna jambo linaweza kumtokea siku za usoni kwa kile ambacho alikuwa amekifanya kwa Dr. Linda Alexander. Tukirejea sasa huku upande wa pili, Dr. Linda Alexander anafanikiwa kukatiza katika uwanja na kuibukia kwenye barabara. Analiona bado gari liko pale pale barabarani limesimama. Ni kama vile dereva wa gari hilo alikuwa anarekebisha kitu fulani kwenye boneti ya gari, na sasa anamuona alikuwa anafunga boneti na kisha kuingia kwenye gari. Yeye bado alikuwa akati tamaa. Dr. Linda anaongeza mwendo kulifuata ile gari ambalo bado lilikuwa limesimama tu pale pale, lilikuwa limewashwa taa bado na huku lilikuwa linaunguruma. Gari ambalo hakujua kabisa lilikuwa ni gari aina gani, na wala hakumjua kabisa dereva wa gari hilo alikuwa ni nani. Lakini yote Linda hakujali kabisa kwamba labda atajiingiza kwenye balaa jingine. Yeye kile ambacho alikuwa anajali sasa hivi ilikuwa ni kupata matibabu tu basi, ili kusudi kuokoa maisha yake. Bidada Dr. Linda Alexander alikuwa anazidi kujivuta kwa taabu kweli kweli, na huku nguvu za mwili wake zilikuwa zinamwishia taratibu. Sasa alikuwa amebakiza mita chache kulifikia gari hili. Nguvu zilikuwa zinazidi kumwishia katika mwili wake. Anajikuta alikuwa analegea zaidi. Sasa alikuwa anashindwa kabisa kupiga hatua. Macho pia yalikuwa yanakosa nguvu. Anajikuta alikuwa anakwenda chini mzima mzima, haoni kitu chochote zaidi. Alikuwa anasikia vishindo tu vya mtu vilikuwa vinamsogelea pale ambapo alikuwa amelala. Vishindo vilikuwa vinazidi kumsogelea na hatimaye sasa vinamfikia. Yani kumbe ni wewe malkia wangu. Imekuwaje tena, mbona sasa uko hivi? Inasikika sauti ya kiume karibu yake kabisa Dr. Linda Alexander. Hakika hapo sasa Dr. Linda anajiona kwamba ni mtu mwenye bahati katikati ya majanga, kwa sababu ile sauti ambayo alikuwa anaisikia, licha ya kwamba alikuwa na hali mbaya, lakini Dr. Linda aliitambua vizuri kabisa sauti ile. Alvin, nisaidie. Nakufa. Nakufa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti legevu ya kilevi, na huku alikuwa anamwonyesha mkono wake Alvin, na huku alikuwa na maana kwamba Alvin aufunge na kitu chochote mkono ule ili kusudi asiendelee kuvuja damu zaidi, kwa sababu kwa muda ule ndio kitu ambacho kingemsababisha kupoteza uhai. Sawa Malkia, sawa. Usiwe na shaka kabisa Malkia, nitakupeleka hospitali sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile bwana Alvin Mchopa, na huku alikuwa anamnyanyua Dr. Linda na kisha kuanza kumpeleka kwenye gari ambalo hili lilikuwa hatua chache kutoka pale ambapo alikuwepo. Mpaka hapo sasa Dr. Linda alishajua kwamba Alvin alikuwa hajamuelewa kuhusu kumfunga jeraha la mkono wake pale ambapo alikuwa ameumia. Kwa sasa akajitahidi kuzungumza zaidi. Nakufa Alvin. Nakufa. Nifunge. Nifunge. Ilikuwa ni sauti dhaifu ya kukata tamaa kabisa kutokea mdomoni kwa Dr. Linda Alexander ama Malkia, kama ambavyo Alvin Mchopa alikuwa anamuita. Hawezi kufa kabisa Malkia. Baki na mimi sawa. Nitafanya chochote mpaka utakapopona. Alikuwa anazungumza pale bwana Alvin mjukuu wa babu Mchopa, ambaye sasa alikuwa ameshafikia gari lake na kisha kumpakiza msichana huyo mrembo upande wa nyuma wa gari hili aina ya Land Rover 110 bila kujali takataka na mabaki ya majani ya mboga mboga ambayo yalikuwa yamejaa kule nyuma. Linda aliona bado Alvin alikuwa hajamuelewa, kwa sababu aliona dalili za Alvin kuingia kwenye gari na hakujua kabisa kuna umbali gani wa kwenda hospitali kutoka pale ambapo alikuwepo. Hivyo basi akiwa bado amefumba macho vile vile, akajaribu tena kuzungumza ili kusudi Alvin apate kumuelewa. Nifunge hapa Alvin. Alikuwa anazungumza pale kwa tabu kweli kweli Dr. Linda, na huku alikuwa anamuonyesha Alvin mkono wake ambao huu ulikuwa unaendelea tu kuvuja damu. Sasa Alvin alielewa nini ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Kwa sasa alichana kipande cha t-shirt yake na kisha kufunga sehemu ya juu kidogo katika sehemu ambayo Linda alikuwa amejeruhiwa. Ni nani jamani huyu ambaye amekufanyia unyama kama huu? Ni lazima tumtolee taarifa kituo cha polisi kabisa, malkia wangu. Hata sijui ni kwa nini nilikubali kukuacha peke yako mahali pale. Alikuwa anazungumza vile bwana Alvin huku akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwenye machungu makubwa sana. Ukweli kabisa maneno pamoja na ile sauti yake Alvin vilikuwa vinamfariji sana Dr. Linda, ambaye mpaka hapo hakuwa amefumbua macho yake bado, ambaye alijikuta alikuwa anatabasamu kwa matumaini. Anaitwa King, alizungumza vile Dr. Linda akiwa anataja jina la mmoja kati ya wale vijana, likiwa ndio jina ambalo alikuwa amelikalili kuliko wale wengine wanne. Usijali kabisa Malkia, na kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Lazima ashikishwe adabu tu. Najua yule mshenzi mhudumu wa pale hotelini naye lazima atakuwa anahusika tu. Wote lazima watafunzwa adabu. Alikuwa anazungumza pale Alvin, ambaye huyo alikuwa anaendelea tu kumfunga kidonda Dr. Linda.
Wakati Arvin Mchopa anamaliza kumfunga kidonda Linda, mara ghafla anashtuka. Alikuwa anamulikwa na mwanga mkali wa taa za gari ambalo hili lilikuwa linakuja upande wake kwa spidi kubwa kweli kweli. Gari likakaribia kabisa pale ambapo alikuwepo, na anagundua wazi kabisa kwamba lilikuwa ni gari la polisi. Mungu wangu, nishapata msaada tayari hapa, kwa sababu watajua kwamba mimi ndio ambaye nimemshambulia huyu dada. Alikuwa anazungumza pale mwenyewe tu bwana Arvin Mchopa, na huku alikuwa anatazama hili gari la polisi ambalo sasa linampita na kwenda kusimama mbele yake kidogo. Arvin anaona askari polisi watatu walikuwa wanashuka kwenye gari hili na kisha kumfuata, na huku alikuwa ameshikilia bunduki mikononi. Vipi, unafanya kitu gani kijana hapa? Mbona umesimama hapa usiku sasa hivi? Alikuwa anauliza pale askari mwenye cheo cha kopro ambaye huyu mimi na wewe tunamjua vizuri kabisa kwamba anaitwa Rahimu Mtauni. Samahani sana mzee, nilikuwa nimesikia mlio kama wa basti. Nikasimama kuangalia kama gari lilikuwa limepasuka tairi. Ndio nikamwona mwanamke mmoja alikuwa anatokea huko chini, na huko alikuwa anatokwa na damu nyingi sana mkononi. Alikuwa anaeleza pale Arvin Mchopa, na huku alikuwa anawaonyesha nyuma ya gari lake hawa askari wa jeshi la polisi. Alikuwa anawaonyesha Linda ambaye sasa aliona kwamba msaada ulikuwa unazidi kuongezeka, na akiwa anasikia maongezi ya Arvin pamoja na hawa askari wa jeshi la polisi. Wale polisi sasa kwa haraka haraka walisogelea gari na kisha kutazama nyuma. Kwa msaada wa tochi za simu zao waliweza kumwona mwanamke ambaye huyu alikuwa mgeni kabisa machoni mwao, na wakamtazama kwa pamoja. Huyu mwanamke, alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini Koporo Rahimu Mtauni, na huku alikuwa anamtazama mwenzake. Ya, ndio huyu huyu kabisa huyu. Alikuwa anazungumza vile askari mwenzake. Hapo sasa Dr. Linda ambaye mwanzo alikuwa anahisi kwamba alikuwa ameshapata msaada wa kupelekwa hospitali na pengine hata kupata haki zake, akasikia polisi walikuwa wanazungumza na Arvin. Sasa wewe kijana unampeleka wapi huyo mwanamke? Najua unajua kitu gani ambacho kimemtokea? Alikuwa anauliza pale swali huyu askari wa jeshi la polisi ambaye anaitwa Rahim. Afande yeye anasema tu kwamba ameshambuliwa na mtu ambaye anaitwa King. Ndio mimi nataka nimkimbize hospitali kuokoa maisha yake. Alikuwa anazungumza pale Arvin ambaye sasa aliona kwamba polisi wale hawakuwa na ubaya na yeye. Hebu subiri kidogo kijana. Alizungumza pale huyu Kopro Rahim na kisha alisogea pembeni, na huku alikuwa anabofya simu yake. Japo Linda alishindwa kabisa kufumbua macho yake kuwatazama hawa askari wa jeshi la polisi, lakini mpaka kufikia hapo tayari alishatambua sauti za wale polisi na aliwatambua vizuri kabisa kwamba ni wale ambao walishindwa kabisa kutoa msaada wa kibinadamu kule walipomuona alikuwa amebebwa mzobe mzobe karibia na hoteli. Polisi wakasogea pembeni kidogo na kisha kuanza kujadili jambo. Na hakika kabisa watu wema hukutana katika hali yoyote ile, Malkia. Dr. Linda Malkia alikumbuka vizuri maneno hayo ambayo Arvin aliyazungumza wakati anampokea pale hotelini Makimakuluga, japo hakujua kabisa nini kitafuata mara baada ya hapo. Akiwa sasa anazidi kupoteza nguvu zaidi, na huku kichwa kikiwa kinajawa na uzito wa ajabu, kwamba ali Dr. Linda anaweza kusikia maongezi ya mmoja kati ya askari wa jeshi la polisi ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amejitenga na wenzie. Alikuwa anazungumza na simu. Hello King. Nimemwona hapa yule mwanamke mliokuwa naye. Kuna dogo anataka kumpeleka hospitali. Alikuwa anasikika huyu askari wa jeshi la polisi ambaye alikuwa anaendelea kuzungumza bila kusikika upande wa pili wa simu, maongezi ambayo sio tu Dr. Linda peke yake, lakini pia hata Arvin Mchopa naye alikuwa anaisikia na kisha kumstua sana. King, niko naye hapa sasa hivi. Na kama tukimwacha tu apate msaada, basi inaweza kuleta kashfa kubwa sana kwa baba yako. So nakumbuka ile issue ya familia ya yule polisi. Aya basi poa poa King. Wacha tukamtupe mto mateka. Pale ataliwa na fisi na mbwa mwitu tu. Alikuwa anasikika vile askari huyu wa jeshi la polisi ambaye ndiye Rahimu Mtauni mwenyewe kabla ya kukata simu. Maongezi yaliyomshtua kweli kweli Arvin Mchopa, na huku yalikuwa yanamkatisha tamaa Dr. Linda. Rahimu Mtauni, yani huyu askari wa jeshi la polisi mwenye cheo cha kopro, akarejea tena pale kwa Arvin ambaye kusema kweli kabisa alikuwa ameshaanza kujawa na uoga, hasa mara baada ya kujua kwamba hawa polisi nao Hawakuwa ni polisi wema hata kidogo. Sasa sikiliza dogo, utafanya kile ambacho mimi nakwambia ufanye. Alikuwa anazungumza vile Rahim, na Arvin aliitikia kwa kichwa akionyesha kwamba alikuwa amejawa na uoga mkubwa kweli kweli. Najua wazi kabisa kwamba huyo mwanamke humjui na wala hakuhusu kabisa. Sasa mchukue na kisha umpakize kwenye gari. Alikuwa anazungumza vile Rahimu kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa amri. Kusema kweli kabisa, licha ya kwamba hawa walikuwa ni polisi na alikuwa anawaogopa sana, hasa kwa kile ambacho alichokionyesha ya kwamba walikuwa ni polisi waliokosa kabisa maadili ya kazi yao na kwamba wako tayari kudhulumu uhai wa raia mwema kwa kutunza masuala ya watu wenye pesa. Lakini sasa Arvin akaona kwamba itakuwa ni vizuri kama akijaribu kuokoa maisha ya huyu mwanamke mrembo. Lakini maafande, mgeni acha tu mimi nimsaidie, wala siwezi kutoa taarifa popote pale. Alikuwa anazungumza pale Arvin ambaye huyu alikuwa anajaribu kuwashawishi wale askari wa jeshi la polisi. Dr. Linda akiwa amejawa na uchovu maradufu ya ule ambao alikuwa nao mwanzo, alitega sikio kwa makini kabisa kusikia jibu la huyu askari wa jeshi la polisi, kitu gani ambacho atajibu. Ni kwa nini unataka tukuachie huyo mwanamke? Huoni kama unajitafutia matatizo tu dogo? Hebu fanya kama vile ambavyo tumekuagiza. Alikuwa anazungumza vile huyu askari wa jeshi la polisi kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anainua mtutu wa bunduki na kuelekezea kwa Arvin, ambaye kusema kweli kabisa alishtuka na kuzidi kuingiwa na uoga zaidi. Basi afande, naomba usinifyatulie risasi, nampakiza kwenye gari. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku alikuwa anamnyanyua Dr. Linda na kwenda kumpakiza kwenye gari la polisi. Mpaka hapo sasa Dr. Linda akajua kabisa kwamba mwisho wake ulikuwa umeshafika. Alijaribu kutaka kuzungumza jambo, lakini mdomo wake ulikuwa unashindwa kabisa kwa sababu ulikuwa ni mzito. Hakuweza kabisa hata kutoa neno hata moja. Zaidi aliishia tu kuhema kwa nguvu na kugiza nene lilikuwa linatanda usoni mwake na kukata kabisa mawasiliano na ulimwengu. Ni kama vile alikuwa amegubikwa na usingizi mzito sana ambao hata yeye mwenyewe hakujua kabisa kama ulikuwa na usingizi ama kilikuwa ni kifo. Majira ya saa 2 za asubuhi siku ya Jumamosi, yani siku iliyofuata tu kesho yake, Bwana Liawa alikuwa ndani ya gari lake Toyota Alphard pamoja na mpenzi wake Pendo kwenye maegesho ya magari mbele ya jengo la mapokezi la hospitali ya mkoa. Muda wote simu yake ilikuwa sikioni tu, alikuwa anasikiliza mwito na alikuwa anasubiria simu yake ipokelewe upande wa pili, lakini bado simu ilikuwa inaita muda wote mpaka inakata bila kupokelewa. Na hii ilikuwa ni mara ya 52 anapiga simu hiyo bila kupokelewa. Matumaini ya mpenzi wake kupatiwa matibabu yanatoweka kuona kwamba daktari alikuwa apokei simu. Kusema kweli kabisa inashangaza sana. Ni kwa nini sasa huyu mwanamke apokei simu? Alikuwa anawaza vile mzee Liawa ambaye huyu alianza kuhisi kwamba Dr. Linda alikuwa amemdanganya kwamba alikuwa amefika hapa Songea na kumbe wala hakuwa amefika. Lakini sasa inawezekana vipi anidanganye kwamba amefika Songea wakati hajafika? Maana tiketi yake ya ndege ilikuwa ni ya jana. Alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali mzee Liawa, na huku alikuwa anapiga tena simu hiyo, na hii alikuwa anapiga mara ya 53. Lakini baby, kwani umemtoa wapi huyo mtu wako ajabu ajabu? Usikute ni mlevi amekunywa pombe zake amezima mpaka sasa hivi ndio maana hapokei simu. Alikuwa anazungumza vile kwa malalamiko Pendo aliyokuwa amekaa siti ya pembeni ya mzee Liawa, ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye siti ya dereva. Unajua hata mimi namshangaa sana kusema kweli, kwa sababu nimeambiwa kwamba huyo daktari ni mzuri sana na tena ametoka kwenye hospitali kubwa sana kule Mbogolendi. Sasa sielewi kabisa hapa anajaribu kufanya kitu gani. Alikuwa anazungumza vile mzee Liawa, na huku alikuwa anaweka simu yake sikioni ambayo bado ilikuwa inaendelea kuita. Simu iliita tena kwa mara hii ya 53 mpaka ilikata, lakini bado haikupokelewa kabisa na mtu yoyote. Hapana bwana Tuishime, huwezi kabisa kunifanyia mimi kama hivi. Alikuwa anazungumza vile mzee Liawa kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anabofya simu yake kuitafuta namba nyingine. Hata anapoipata kwenye kitabu cha majina ya simu yake, tunaona nambari hiyo imeandikwa Profesa Tuishime, na kisha anapiga, na huku alikuwa amekunja sura yake kwa hasira.
Simu inaita kwa muda mfupi na kisha inapokelewa. Halo, niambie kaka, vipi mambo yanakwendaje huko? Anasalimia vile mtu ambaye alikuwa amepokea simu upande wa pili. Huku mambo ni mabaya kabisa Tuishime. Hivi unaweza vipi kunichezea akili mimi kama hivi Tuishime? Wakati unajua kabisa kwamba niko katika wakati mgumu sana kama huu. Si nimeshakwambia mapema kabisa kwamba Pendo ana tatizo kubwa sana ambalo linahitaji matibabu ya haraka. Alikuwa anazungumza vile kwa malalamiko na kwa hasira kubwa kweli kweli mzee Liawa. Kwani shida nini tena mzee Liawa? Dr. Linda si ameingia hapo Songea jana usiku ama namna gani? Alikuwa anauliza pale swali jamaa huyo upande wa pili wa simu. Ameingia jana wapi? Na ilikuwa ni saa ngapi pia? Mbona mimi napiga simu kutoka saa 1 za asubuhi hapokei kabisa? Nimetuma dereva ameganda tu pale hotelini Makimakuluga namsubiria mtu apokee simu. Amefika wapi ambako nasema wewe amefika? Alikuwa analalamika kweli kweli mzee Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira za wazi kabisa. Kusema kweli kabisa, taarifa hiyo ilimshtua kweli kweli Profesa Tuishime kutoka upande wa pili wa simu. Mzee Liawa, unajaribu kuniambia kitu gani tena? Tafadhali sana naomba uhakikishe kwamba unakutana na Dr. Linda. Kumbuka wazi kabisa kwamba hata usalama wake binti huyo uko juu yako wewe. Ilikuwa nasikika sauti upande wa pili wa simu, yani ya bwana Tuishime, ilikuwa nazungumza vile. Hapo sasa kidogo bwana Liawa alishtuka kwa kuona kwamba ni kama vile hili jambo lilikuwa linaashiria hatari ya majanga mbele yake. Ina maana kwamba Profesa Tuishime una uhakika kabisa kwamba huyu dokta alisafiri? Alikuwa anauliza vile swali mzee Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari. Liawa, ni vizuri kabisa kama ukakata simu sasa hivi na kuanza kumtafuta huyo binti haraka sana mpaka utakapompata. Jana nimempeleka mimi mwenyewe airport na sikuondoka kabisa mpaka ndege ilipoondoka. Alikuwa anazungumza vile Profesa Tuishime upande wa pili wa simu. Safari hii ilikuwa ni kwa sauti ya ukali kidogo. Hapo sasa ni kama vile mzee Liawa alishikwa na bumbuazi kwa sababu aliisha kukata simu, lakini alibaki alikuwa ameganda kwa sekunde chache vile vile. Hivi ni kwa nini sikupata wazo kama hili mapema? Alikuwa anajiuliza vile swali mzee Liawa, ambaye huyu dakika 5 baadaye tayari alikuwa ameshaanza safari ya kuelekea kwenye hoteli ya Makimakuluga ambayo ipo katika umbali wa mita kama 500 kutokea pale katika hospitali ya mkoa. Vipi baby, rafiki yako anasemaje? Alikuwa anauliza vile swali Pendo, ambaye huyu kusema kweli kabisa alikuwa anahitaji matibabu kwa hali na mali. Profesa Tuishime anasisitiza kwamba Dr. Linda alishafika Songea toka jana. Alikuwa anazungumza vile mzee Liawa, na huku alikuwa anaendesha gari kwa kasi kuelekea katika upande wa Makimakuluga hoteli. Kuhusu kufika Songea hata mimi sina shaka kabisa Liawa. Lakini sasa ni kwa nini asipokee simu tunapiga kutoka asubuhi tumeamka? Alikuwa anazungumza vile Pendo, ambaye huyu alijikuta alikuwa anaanza kumchukia dokta huyo kabla hata hajakutana naye. Na hilo ndilo tatizo lenyewe sasa Pendo. Na Profesa Tuishime anasisitiza kwamba usalama huyu mwanamke uko katika mikono yangu mimi. Alikuwa anazungumza vile mzee Liawa, na huku alikuwa anaanza kuingiwa na wasiwasi zaidi. He, yaani kumbe dokta mwenyewe ni mwanamke. Sasa ni kwa nini anafanya mambo ya ajabu ajabu kama hivi? Sasa kama ni ulevi wake, wewe na kuhusu kitu gani? Alikuwa anazungumza pale Pendo, na huku alikuwa anaonyesha kuchukizwa na kitendo cha dokta huyo kutokupokea simu. Pendo, itakuwa ni bora kabisa kama tutamkuta amelewa amelala. Lakini kama atakuwa amepatwa na matatizo, mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi kwangu. Kwanza kumbuka wazi kabisa kwamba ni daktari ambaye ametoka Mbogolendi, lakini pia kule ni dokta mkubwa sana katika hospitali kubwa. Kwa hivyo lazima watahakikisha kwamba wanajua aliyemleta hapa Songea ni nani na aliyemleta kwa lengo gani. Kwa hivyo hilo linaweza kuwa ni jambo baya sana kwetu. Alikuwa anazungumza pale mzee Liawa, ambaye sasa alikuwa anasimamisha gari lake katika maegesho ya hoteli ya Makimakuluga. Mara baada ya hapo sasa mzee Liawa anashuka kutoka kwenye gari lake akimwacha Pendo anamsubiria ndani ya gari. Anaingia ndani ya jengo la hoteli hii na kwenda moja kwa moja mapokezi, ambako alimkuta msichana mmoja ambaye huyu alikuwa ni kama ndio mhudumu wa pale mapokezi upande wa wageni wa kulala hapa. Ah, samahani dada, Nilikuwa namuulizia mgeni wa chumba nambari 7 ghorofa ya 4. Nilimwekea oda jana hapa, vipi alifika hapa? Alikuwa anauliza pale swali mzee Liawa akiwa anaonyesha mwenye shauku na wasiwasi mkubwa. Chumba nambari 7. Alikuwa anazungumza vile huyu binti na huku alikuwa anabofya kompyuta yake pale mezani. Yes mzee. Alifika jana jioni na ni Dr. Linda Alexander. Aliingia jana majira ya saa 3 za usiku akitokea Mbogolendi. Alikuwa anazungumza vile huyu dada wa mapokezi, na wakati anamaliza kuzungumza tayari mzee Liawa alikuwa ameshaanza kutoka pale mapokezi na kulifuata lango la lifti. Dakika chache baadaye tayari mzee Haji Liawa alikuwa ndani ya lifti anapanda ghorofa ya 4, ambapo ilimchukua dakika 2 mpaka kufika kwenye ghorofa hiyo. Na yeye alishuka na kutembea kwa haraka haraka kuelekea upande wa vyumba, na njiani alikuwa anapishana na wafanyakazi ambao hawa walikuwepo katika majukumu yao ya kawaida ya usafi. Mzee Haji Liawa anafika kweli katika chumba nambari 7. Anakuta mlango uko wazi. Anapoingia ndani anakuta mhudumu wa kike alikuwa anafanya usafi. Habari yako binti? Samahani, huyu mgeni aliyelala humu ndani yuko wapi? Alikuwa anauliza pale swali mzee Haji Liawa, ambaye huyo kila pale ambapo alikuwa anatazama mle ndani hapakuwa na dalili yoyote kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamtarajia. Sijakuta mgeni yoyote ule humu ndani mzee. Nafikiri kwamba atakuwa aliondoka mapema sana alfajiri. Alikuwa anazungumza vile huyu mhudumu ambaye alikuwa ni wa kike. Jambo hilo kusema kweli kabisa linamshtua sana mzee Haji Liawa ambaye hakuzungumza jambo lolote. Badala yake sasa aligeuka na kisha kurejea kule kwenye lifti. Mbona huyu binti sasa amekuwa pasua kichwa ghafla tu namna kama hii? Ni kwa nini sasa ananifanyia kama hivi mzee mzima kama mimi? Alikuwa anajiuliza vile swali mzee huyu ambaye alipanda lifti na kisha kushuka mpaka chini. Lakini wakati anatoka nje kuna kitu alikumbuka. Ama atakuwa alikutwa na tatizo nini? Alikuwa anajiuliza vile maswali bwana Liawa ambaye huyu alipata wazo la haraka pale pale. Hebu ngoja kwanza. Alijisemea vile tu mwenyewe na kisha kugeuka nyuma kule ambako alikuwa ametoka na kisha akarejea kwenye ghorofa ya pili ambako huko alikwenda moja kwa moja katika ofisi ya meneja. Karibu sana mzee Haji Liawa. Karibu sana mzee. Alizungumza vile meneja wa hoteli hii ambaye kiumri sio mtu mzima sana, tunaweza kusema kwamba ni kijana wa makamo. Lakini sasa licha ya karibisho lenye uchangamfu kama hilo, bado mzee Haji Liawa alionekana kupooza kabisa. Nashukuru sana bwana Msosa, lakini pole sana pia kwa kuvamia ofisi yako mapema sana namna kama hii. Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa kwa sauti tulivu. Usijali kabisa mzee wangu, hapa ni kama kwako kabisa, unaweza kuja muda wote ule. Naamini kabisa kwamba mgeni wako alifurahia sana siku yake jana. Alikuwa anazungumza pale meneja wa hoteli kwa sauti ambayo ilikuwa na uchangamfu. Ukweli hilo ndio tatizo meneja. Mgeni wangu ni kweli kabisa kwamba anaonyesha alifika hapa jana usiku kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Lakini cha ajabu ni kwamba anaonekana ametoweka, alafu ni mgeni kabisa hapa Songea. Ndio mara yake ya kwanza kabisa kuja hapa Songea. Alikuwa anazungumza pale mzee Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na msisitizo. Taarifa hii kusema kweli kabisa ilimshtua kidogo meneja wa hoteli hii bwana Msosa. Mzee, unasema kwamba mgeni ametoweka? Alikuwa anauliza pale swali meneja kwa mshangao, na huku alikuwa anachukua simu na kubofya namba fulani ambayo hiyo iliita kwa muda mfupi na kisha ilipokelewa. Halo Sudi. Hebu naomba niangalizie kuanzia saa 3 usiku mgeni wa chumba nambari 7 kama kweli alikuja. Na kama alikuja ameelekea wapi? Alikuwa anazungumza pale meneja wa hoteli hii ya Makuruga ambaye majina yake kamili anaitwa Bwana Ignace Msosa. Meneja Bwana Msosa mara baada ya kuzungumza hivyo sasa alitulia kidogo. Simu ilikuwa sikioni bado. Ni wazi kabisa alikuwa anampatia nafasi mtu wa upande wa pili wa simu kuzungumza. Sawa, nasubiri sasa hivi hapa. Niko na mwenyeji wake hapa nasubiri ajibu. Alikuwa anazungumza pale meneja Msosa na kisha alikata simu. Hapo sasa meneja alimtazama mzee Liawa. Nimeagiza chumba cha kamera za ulinzi waangalie kuhusu mgeni wako. Alikuwa anazungumza pale meneja Ignace Msosa.
Hapo sawa sawa meneja, naamini kabisa kwamba tutapata jibu, alizungumza pale mzee Liawa akionyesha kwamba alikuwa na hamu kubwa kweli kweli kupata jibu juu ya mgeni wake, yani Dr. Linda Alexander, ni wapi ambako alikuwa ameelekea. Vipi lakini mzee, ulijaribu kumtafuta hewani pengine? Labda atakuwa amekwenda kutazama mandhari ya mji wa Songea. Alikuwa anazungumza vile meneja ambaye huyu ni kama vile hakuwa na shaka yoyote juu ya mgeni huyo. Nimepiga simu yake mara nyingi sana meneja, inaita tu muda wote lakini haipokelewi, alizungumza vile bwana Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa kidogo. Ni wazi kabisa alikuwa ameshaanza kuwa na wasiwasi juu ya kutoweka kwa msichana huyo mrembo. Wakati wanaendelea tu kuzungumza hili na lile juu ya Malkia Linda Alexander, mara simu ya meneja wa hoteli ilianza kuita, naye alichukua na kisha kutazama mpigaji. Aliona kwamba Sudi ndio alikuwa anapiga simu hiyo. Naona anapiga, wacha tupate jibu sasa, alizungumza pale meneja, na huku alikuwa anapokea simu na kuiweka sikioni. Halo Sudi, vipi, niambie, umeona chochote? Alikuwa anauliza pale swali meneja Msosa, na kisha alitulia kimya kwa muda mrefu, na huku alikuwa anasikiliza kwa makini upande wa pili wa simu, na alikuwa anaonekana kubadilika sura kila sekunde, ikionyesha kwamba taarifa ambazo alikuwa anapewa zilikuwa sio taarifa nzuri. Hapo sasa akiwa na hamu kubwa ya kusikia kinachoongelewa, mzee Haji Liawa aliweza kuona sura ya meneja huyu ilikuwa inabadilika kila sekunde, na inakuwa sura iliyokuwa na mshangao mkubwa na mshtuko pia. Sasa hawa watu wamezidi. Hivyo wanaweza vipi kuja kufanya mambo kama hayo katika hoteli yetu? Hawaoni kwamba wanatuharibia jina pamoja na sifa ya hoteli yetu? Alikuwa anazungumza pale kwa hasira kweli kweli meneja Msosa, na huku alikuwa anakata simu na kisha alimtazama mzee Haji Liawa. Liawa anamuona Msosa alikuwa ametulia toka sekunde chache, ni kama vile alikuwa anatafakari jambo. Vipi tena bwana Msosa? Ni kitu gani kimempata mgeni wangu? Alikuwa anauliza pale swali mzee Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na mashaka. Samahani sana mzee Liawa. Inaonyesha wazi kabisa kwamba mgeni wako alikosana na akina King, yule mtoto wa gavana Maembe pamoja na wenzake. Kwa sasa alimchukua kwa nguvu na kutoweka naye. Alikuwa anazungumza pale meneja Msosa kwa sauti ya chini iliyokuwa na kupoa. Hapo sasa ulionekana mshtuko wa wazi kabisa usoni kwa mzee Liawa. Mungu wangu, unasema kwamba mgeni wangu aliwakorofisha akina King, yule mtoto mkorofi wa gavana Maembe pamoja na wenzake? Alikuwa anauliza pale swali mzee Liawa akionyesha kuingiwa na uoga mkubwa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Yaani hilo ndio tatizo kubwa hapa mzee. Hata sijui tunafanyaje. Alikuwa anazungumza pale meneja Msosa akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahofia kile ambacho kilikuwa kimetokea. Ni wazi kabisa kwamba wote walikuwa wanajua vizuri kabisa akina Rafael Maembe walikuwa ni watu wa namna gani. Ni kama vile alikuwa anaona tukio kubwa la hatari lilikuwa linakuja mbele yake. Mzee Haji Liawa alishika mikono yake kichwani akiwa anafikiria afanye kitu gani. Kusema ukweli kabisa meneja, sijui nitafanya kitu gani mimi. Hivi ni kwa nini huyo binti agombani na wale watoto jamani? Na ameshaniingiza katika matatizo makubwa kabisa mimi. Alikuwa anazungumza pale mzee Liawa kwa sauti iliyokuwa na kulalama iliyojawa na mshtuko na majuto ndani yake. Lakini mzee Liawa, bado hatujaingia kwenye matatizo. Hapa kikubwa ni kwamba sisi tukae pembeni na kujifanya hatujui chochote ambacho kimetokea. Huyo binti mwache apambane tu na hali yake. Alikuwa anazungumza pale meneja ambaye alisisitiza hilo kwa kueleza ukatili na unyama wa vijana wale, kama tu mzee Haji Liawa atajaribu kupambana nao. Nafikiri hata wewe mwenyewe mzee unajua vizuri kabisa tabia za wale watoto pale ambapo anajaribu kuingilia mambo yao. Sisi pia hatutaki kuharibu sifa ya hoteli yetu mzee. Kwa ni bora kabisa kama tutakaa pembeni. Alikuwa anazungumza vile Msosa. Kusema ukweli kabisa meneja, wacha tu binti atoweke. Unafikiri kwamba nitakimbilia wapi mimi kama tu nitawachokoza wale watoto? Alikuwa anazungumza vile mzee Liawa akiwa anaunga mkono ushauri wa Msosa.
Ni wazi kabisa wote walikuwa wanaogopa sana kundi hili hatari la kina Rafael Maembe. Hapo sasa walikubaliana vyema na mzee Liawa alitoka ofisini kwa meneja, na huku alikuwa anawaza juu ya kile ambacho kitamkuta kama tu atajaribu kujihusisha na tatizo lililomtokea Dr. Linda Alexander, ambalo wahusika wake wakuu walikuwa ni watoto wa korofi wa viongozi wakubwa wa kanda hii ya kusini wa hapa mjini Songea. Tukielekea upande wa pili sasa, kijana Hamisi Makame ambaye zamu yake ya kuingia kazini ilikuwa ni usiku, aliamka dakika chache tu zilizopita za mida hii ya saa 2 za asubuhi, na kwa alikuwa ameamshwa na kelele za simu ya yule mwanamke mrembo na mzuri ambaye huyo alikuwa ameshukuliwa na akina Rafael Maembe jana usiku pale hotelini Makimakuruga. Msichana ambaye hata yeye angempata basi kusema kweli kabisa angejiona amepata mwanamke kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu hata yeye licha kwamba alikuwa anahudumu pale hotelini kwa muda mrefu na alikuwa anakutana na wanawake wengi sana wazuri, lakini kiukweli kabisa alikuwa hajawahi kukutana na mwanamke mzuri kama yule, iwe kazini kwake ambako alikuwa anafanya kazi ama hata mitaani pia. Bwana Hamisi Makame anachukua simu ya huyo mwanamke ambayo ilikuwa imekatika, anaitazama na kukuta missed calls ambazo zilikuwa zinakaribia 60. Anashindwa kabisa kufungua sababu kulikuwa na neno la siri, yani kulikuwa na password. Nitaenda kuifresh tu, anazungumza vile Bwana Hamisi Makame, na huku alikuwa anaweka simu hiyo mezani na kuelekea bafuni ambako anatumia muda mfupi kabla hajatoka na kurejea tena pale chumbani ambako sasa anakutana na simu yake mwenyewe ilikuwa inaita. Pale pale sasa anachukua simu na kutazama jina la mpigaji. Anaona meneja wake wa kazini ndiye ambaye alikuwa anapiga simu hiyo. Atakuwa anataka kitu gani asubuhi asubuhi? Anajiuliza pale swali Bwana Hamisi Makame, na huku alikuwa anaonekana kujawa na wasiwasi mkubwa. Hata hivyo anapiga moyo konde na kisha kuipokea simu hiyo. Habari za asubuhi meneja. Anasalimia vile vizuri kabisa Bwana Hamisi Makame, na huku alikuwa anajitahidi asionyeshe wasiwasi wowote ule. Hamisi, ni kwa nini unashirikiana na wale vijana wakorofi kuharibu sifa ya hoteli yetu? Alikuwa anauliza vile swali meneja kutoka upande wa pili wa simu. Bila kuuliza tayari Hamisi Makame alikuwa ameshajua kwamba meneja wake alikuwa ameshaona kila kitu ambacho kilitokea jana usiku. Samahani sana bosi, lakini walikulazimisha kwa kukupatia pesa Hamisi Makame, sio manake? Kwa nini hukunipatia taarifa ulipoona jambo kama hili linataka kutokea? Kwa sababu tungemjulisha bosi mara moja angeweza kuwazuia. Alikuwa anazungumza vile meneja wa hoteli hii kwa sauti ya kukaripia kabla hata Bwana Hamisi Makame hajamaliza kujitetea. Kusema kweli kabisa ilimshtua sana Bwana Hamisi Makame. Na sio kwamba alikuwa anahofia kufukuzwa kazi pale hotelini, lakini alikuwa anahofia kufungwa kabisa gerezani kwa kitendo chake cha kushiriki njama ya kutekwa kwa mwanamke ule na wale vijana ambao bila shaka walikwenda kumbaka, na ambaye zaidi yeye ndiye ambaye alikuwa anajua mapema kwamba huyo mwanamke alikuwa ni dokta na alikuwa ni mwenyeji wa nchi ya Mbogolendi. Samahani sana bosi, kusema kweli kabisa nimekosa. Lakini sasa bosi, hata wewe unajua wale jamaa walivyo. Yaani kama ningekataa tu kuwasaidia lazima wangenifanyia unyama mkubwa sana. Alikuwa anazidi kujitetea vile Bwana Hamisi Makame, lakini hiyo haikusaidia chochote. Hamisi, kusema kweli kabisa umefanya ujinga mkubwa sana. Sasa ni kwa nini uliondoka na mizigo ya huyu mwanamke wakati unajua fika kabisa kwamba kuna kamera za ulinzi hapa zinanasa kila kitu? Alikuwa anazungumza vile meneja Msosa kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na hasira, na Bwana Hamisi Makame kabla hajajibu mara meneja akaendelea kuzungumza. Sasa nisikilize vizuri kabisa Hamisi. Kwa kukusaidia tu inabidi ukae kama hujui lolote lile, kwa sababu kama itabumbuluka lazima wale vijana watakurudia wewe kwa ajili ya kufuta kabisa ushahidi, na utauawa mapema kabisa Hamisi, nakwambia kweli. Meneja alikuwa anatoa tahadhari kumwelekezea Bwana Hamisi Makame. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa bosi. Nitafunga mdomo wangu bosi. Alikuwa anazungumza pale Hamisi kabla meneja hajaendelea kumwambia kitu kingine zaidi. Sasa basi, na hivyo vitu vya huyo mwanamke ambavyo umevichukua usije ukajaribu kuviuza wala kuvigawa mpaka pale utakapohakikisha msara umekwisha kabisa. Lakini pia usije ukanisahau kwenye huo mgao wangu. Alikuwa anazungumza pale meneja Bwana Ignace Msosa kwa msisitizo mkubwa kweli kweli.
Usijali kabisa katika hilo bosi, mgao wako utakuwepo vizuri kabisa. Alikuwa anajibu vile Bwana Hamisi Makame kabla ya meneja kukata simu ile. Tukielekea upande wa pili, mzee Haji Liawa alikuwa anaingia kwenye gari sasa, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechanganyikiwa. Vipi bebi, umemkuta ama? Alikuwa anauliza vile swali Pendo, ambaye huyu alikuwa ni mchepuko wa Bwana Haji Liawa. Kusema kweli kabisa hapa ni janga juu ya janga tu. Alikuwa anazungumza vile Liawa, na huku alikuwa anaingia ndani na kuwasha gari. Kivipi tena, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Alikuwa anauliza pale swali Pendo, ambaye huyu kutoka mwanzo alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna usanii fulani ulikuwa umefanyika katika swala la matibabu yake, hasa hasa kuhusu huyo daktari. Yeye hata sijui hapa nitamweleza nini Profesa Tuishime. Huyu mwanamke amewachokoza wale watoto wa shenzi akina Rafaeli Maembe wale, wakambeba na kisha kutokomea naye, na mpaka sasa haijulikani kabisa wamempeleka wapi. Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa, na huku alikuwa anaondoa gari pale hotelini na kushika uelekeo wa bomba mbili. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo, ambayo hiyo itakuwa ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Sehemu ijayo tutaanzia hapa hotelini Makima Kuruga, ambapo mara baada ya Bwana Haji Liawa kuonana na meneja wa hoteli hii, alikuwa anaondoka sasa na kuelekea huko bomba mbili. Ni kitu gani kitaendelea? Kumbuka kwamba bado simulizi yetu iko wiki moja nyuma. Hatima ya Dr. Linda Alexander iko vipi?